Hivi ni Dar State, eh?
Yes.
Yes.
Dar State.
Yes.
Utakuja kunielezea nini maana Dar State kwa undani zaidi, kwa sababu imekaa kiandamizi sana hadi wazee wangu hapa wanasema wewe kutoka Marekani au? Mpo vizuri wazee wangu? Sawa, karibuni. Sawa, karibuni sana. Tuanze kwa kujitambulisha. Nadhani Johnson tuko vizuri eh? Sawa, tuanze kwa kujitambulisha ili Watanzania waweze kufahamu na yule ambaye anatazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania aweze kufahamu tunazungumza na nani hasa. Karibu sana. Anza upande wangu wa kulia.
Asante. Naitwa Jenista Jerome.
Jenista Jerome. Naam.
Yes, kutoka Dar State Company.
Okay. Karibu sana.
Naitwa Kevin Kimario kutoka Dar State Company Limited.
Karibu sana. Dar State Company ni nini hasa? Unavyomwambia mtu Dar State Company aweze kuelewa ni tunazungumzia nini hasa? Karibuni sana.
Asante.
Tuanze hapo. Ndio.
Asante. Dar State Company ni kampuni.
Sogelea kipaza kidogo.
Okay.
Naam.
Dar State Company ni kampuni ambayo inajihusisha na ukusanyaji wa madeni pamoja na unadishaji ya ambao ni debt collection and auctioneer.
Ndio. Okay.
Tanzania nzima. Ndio.
Kwa hiyo labda mimi namdai ndugu yangu hapa anayezunguka zunguka huyu,
Ndio. Ndio.
nikiwafuata nyie, manake mimi nawakabidhi lile deni langu kwenu, mnamfuatilia kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utaratibu koje labda kwa mtu ambaye anataka kuja kufanya kazi na nyie ili muweze kumsaidia katika kumdai madeni yake? Hiyo inawezekana kuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kuna watu ambao wana mambo yao, lakini deni lake pia lazima lirudi.
Niko
Karibuni sana tuweze kufahamu utaratibu wa ni kwa namna gani Dar State Company ina uwezo wa kufanya kazi na mtu, kila mtu ambaye anatazama sasa hivi. Karibuni sana.
Asante sana. Kwanza sisi Dar State, once tukipata mteja ambaye ndo anamdai mdaiwa wake, tunaingia naye mkataba na ile power ambayo anapaswa yeye adai anatuachia sisi.
Okay.
Kwa hiyo kutoka pale sisi ndo tutakuwa tunafanya kwa niaba yake, kwamba kuna ile power of attorney, kwamba power of attorney ile inatuauthorize sisi tuweze kukusanya yale madeni kwa niaba yake. Mfano kama nyie Global mkatupatia kazi ya kukusanya madeni yenu, kwamba sisi tuta act kama ni Global, tunafanya kama ni Global, hatutafanya kama Dar State.
Kama Global.
Kwa hiyo taratibu ambazo tutazifuata, tutafuata taratibu ambazo zitakuwa ni rafiki, ambazo zitamfanya yule mdaiwa abaki kuwa rafiki wa Global na awe rafiki wa kwetu pia.
Okay.
Ndio.
Yes, lakini hapo hapo pia sisi tuna fanya kazi na makampuni mbalimbali, watu binafsi, financial institutions na makampuni hata ya nje pia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kama hata kampuni au mtu binafsi ana deni lake Tanzania, anaweza kutuengage sisi Dar State Company tukamkusanyia deni lake hapa Tanzania. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu Kelvin ni kwamba tunaingia kwanza makubaliano ya awali kwamba tunasaini mkataba, pia tunapata hiyo power of attorney ili tuweze kuact on behalf ya mteja wetu. Kwa hiyo baada ya hapo kusaini mkataba tunamfungulia faili then tunaanza kucollect. Yes. Na kwa upande wa malipo sisi huwa tunalipwa baada ya kazi.
Baada ya kazi, okay.
Yeah, kwa hiyo tukikusanyia deni lako, gharama ambazo tulikuwa tumekubaliana unatulipa baada ya sisi kukukusanyia hiyo pesa. Yeah.
Okay, na kwa nini mimi nifanye kazi na Dar State? Ni sasa nataka majibu kutoka kwa nyote, kwa sababu nyote ni wawakilishi, kwa hiyo nyie wote mnaweza mkatoa majibu na majibu najua hayatofanana. Lakini kwa nini nifanye kazi na Dar State Company?
Kwanza sababu kwa nini ufanye kazi na Dar State, kwamba sisi Dar State tunadai kwa utaratibu ambao ni mzuri, utaratibu ambao unamfanya kwamba mdaiwa na yule mdai wabaki kwenye uhusiano wa urafiki, kwamba tunahakikisha yule mdaiwa hata kama ana wadeni naye anadai watu, baada ya sisi kumaliza kudai zile deni ambalo anadaiwa yeye, aturejee sisi kutupatia kazi yake.
Ndio.
Kwa hiyo tunadai kwa minsi ambayo ni nzuri, ambayo itamfanya hata yule mdaiwa mwenyewe atamani kwamba kama na mimi na deni nipeleke pale Dar State Company Limited.
Ndiyo, lakini pia Dar State Company asilimia kubwa Ya wafanyakazi ni wanasheria.
Okay.
Hivyo kazi zetu huwa tunafanya kwa mujibu wa taratibu za sheria.
Nafahamu utaratibu.
Ya, tunafahamu utaratibu. Hatuendi tu ile kudai sijui Kiswahili, hapana. Tunafuata taratibu zote za ukusanyaji wa madeni.
Okay.
Ndio maana hata unapotuletea sisi mteja Dar State, kwanza lazima tuhakikishe hilo deni kweli lipo, lilikuwa generated kihalali, ni valid deni, kwa maana madeni mengine unakuta ni yanahusisha vitu ambavyo sio vya kisheria. Kwa hiyo lazima sisi tufanye kwanza uchunguzi wa ndani wa kujua kwamba ili deni lilitokana na nini, sivyo? Then pia lazima tujue mteja wetu. Kwa hiyo lazima tuweke ile KYC kwamba atupe dokumenti zake kwanza tumjue yeye, alafu tumjue pia anayemdai. Tukishajiridhisha kidokumenti then tunaanza kudai.
Okay.
Na tunafuata taratibu zote za kisheria kama nilivyosema, ili tu kuimarisha ule uhusiano ambao uliokuwepo baina yako wewe mteja na yule mdaiwa. Kwa sababu kuna makampuni mengine unakuta ni wafanyabiashara, labda alimpa bidhaa kwa kumkopesha. Sasa anasema nikileta kampuni ya kukusanya madeni uhusiano wetu unaweza ukaharibika nikakosa mteja. Lakini sisi tunakuhakikishia kwamba tunadai yani kiprofessional kiasi kwamba tunawaacha mahusiano yenu yanaendelea na biashara zenu zitaendelea.
Kuwa mazuri.
Yeah, exactly.
Okay.
Yeah.
Sawa, na swala la kulipana, maana na lenyewe pia inawezekana mtu akasema sasa kama mnadai vizuri maanake na malipo yenu yanatoka mazuri kwa sababu mtatumia muda mrefu.
Ndio.
Na kwa sababu ukidai kwa utaratibu maanake lazima ichukue muda mrefu kwa sababu si unaona washikaji. Gharama zikoje kwenu nyie na mnatumia mbinu gani ama aina gani ya kulipana? Kama ni asilimia katika lile deni, labda mimi nadai milioni 200, ya kwamba tukimaliza mtanipa asilimia 10 au ikoje? Na Mtanzania pia na yule anayetazama anatakiwa afahamu ili aweze kufahamu kabisa kwamba utaratibu wa malipo pale uko hivi. Karibuni sana.
Asante. Kwanza gharama ni nafuu sana, kwa sababu sisi tunaamini mpaka unakuja kwetu umeshapitia mengi na deni lako.
Ndio.
Hivyo sisi kamisheni zetu zinaanzia 10% mpaka 30% kulingana na nature ya deni husika.
Okay.
Kwa hiyo sio madeni yote yanafanana. Na pia sio madeni yote. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam asilimia inaweza ikawa chini kidogo ukilinganisha labda na mikoani. Umeona? Kwa hiyo zinatofautiana kulingana na nature ya deni na pia ukubwa wa deni. The more deni lako ni kubwa, asilimia inakuwa ni ndogo.
Okay.
Yeah, lakini the more deni lako ni dogo, asilimia nayo inakuwa kidogo ni kubwa. Lakini tunasema nature kwamba kuna ile kwamba mteja mdaiwa alishapelekwa mpaka polisi, mmepitia yani changamoto nyingi katika deni lako na usumbufu pia ni mkubwa. Pia commission inakuwa determined kulingana na hizo sababu.
Okay.
Yeah, lakini all in all sisi tunasema kwamba commission ni maelewano. Kikubwa tusikuache na deni lako, we njoo Dar State Company tuelewane, then tukusanye deni lako.
Okay.
Yeah.
Mawasiliano, mtu anawapataje kuja kufanya kazi na nyie? Karibuni.
Mawasiliano yetu
Na mnapopatikana pia.
tunapatikana kwanza Tegeta Nyuki, jengo la Nyuki House, room number 6.
Ndio.
Pia mawasiliano yetu tunapatikana kwa tovuti ya www.darstate.co.tz.
Ndio.
Pia tunapatikana kwa email info@darstate.co.tz na pia kwa nambari za simu 07 92 36 32 42. Pia kwa namba nyingine ambayo ni 06 73 36 32 42.
Okay. Turudie mawasiliano na sehemu ambayo mnapatikana ili kwa yule ambaye kidogo hajawasikia vizuri aweze kuwasikia, kwa sababu pia nimeona na dada pia sauti wanasema mwambie dada ongeze sauti, alikuwa asikiki. Sawa, karibuni sana kwa mara nyingine tena tumpatie faida yule ambaye anatazama sasa hivi, mnapatikana wapi, lakini pia na mawasiliano kwa mara nyingine ili aweze kufahamu, kwa sababu hii ndo point ya msingi kabisa ambayo inatakiwa mtu aisikilize kwa makini kabisa.
Yes.
Karibu sana.
Asante. Sisi Dar State Company Limited tunapatikana Tegeta, jengo la Nyuki House,
Ndio.
room number 6. Na sisi Dar State tunapatikana kwa www.darstate.co.tz na kwa barua pepe ambayo ni info@darstate.co.tz na kwa nambari za simu ambazo ni 06 73 36 32 42 na kwa namba nyingine ambayo ni 0792 36 32 42.
Neno la mwisho kwa Mtanzania ambaye anatazama sasa hivi, karibuni sana. Na kuna swali la mwisho pia ambalo kwenye hilo neno la mwisho mtalijibia umo umo. Kuna mtu kauliza swali kwenu, mnapodai hilo deni mnahusisha polisi? Anaitwa Matungiro Thomas Ezekiel.
Sawa, tuanze kujibu swali ama tuseme neno la mwisho?
Jibu swali alafu maliza na neno. Karibu sana.
Sawa, sisi kwanza sisi ni debt collectors pure, yani hatuhusishi polisi kwa sababu kama ni issue ambayo inahusisha polisi then tutafanya hivyo, lakini katika hatua za mwanzo ni debt collectors tu, tunafanya kukusanya madeni tu kampuni kama kampuni na kufuata sheria za kawaida, lakini kama ni deni ambalo lina seriousness wa kuhitaji polisi, then tutazungumza na mteja kwa ajili ya kufanya hizo procedure. Ya, lakini neno letu la mwisho tunawakaribisha makampuni, wafanyabiashara, watu binafsi, mabenki, microfinance na watu wote ambao wanasumbuliwa na madeni.
Ndio.
Wengine walikuwa wamejikatia tamaa, tunawakaribisha Dar State Company kwa sisi ni mkombozi wao. Ya, sisi ni mkombozi wao, mtu asikate tamaa na deni lake, alilete Dar State Company, tutamkusanyia deni lake. Yeah.
Kaka, neno la mwisho.
Tusisubiri kwanza mpaka deni lifike kwenye hatua nzito,
Mbaya.
Mbaya, yeah.
hatua mbaya, ndo uje ukumbuke kuna debt collectors.
Ndio.
Kwamba hata kama deni japo ni changa, unaweza ukatuletea pia, kwa sababu siku hizi watu wana shughuli nyingi.
Ndio.
Mtu ni mfanyabiashara, hawezi akawa anafanya biashara huku bado anakazana kudai wa deni zake.
Nadai madeni. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo inabidi aalike ma debt collectors ambao akituchukua Dar State Company Limited tutamkusanyia deni zake hizo kwa uaminifu na kwa muda mfupi.
Yes.
Sawa, mimi niwashukuru sana kwa kuja, kwa sababu bado tuko pamoja na nyie.
Ndio.
Nadhani tutaendelea pia kumfahamisha Mtanzania na yule ambaye anatazama kupitia sehemu yoyote alipo, kwamba nini kinafanyika kutoka Dar State Company. Niwashukuru sana kwa kuja.
Sawa, tunashukuru sana.
Naam.
Nashukuru pia.
Yeah.
Asante sana. Kamati imefika tamati. Asante sana kwa kutufuatilia kuanzia saa 2 na dakika 30 mpaka muda huu saa 4 na dakika 7. Cross Dongo inafuata muda si mrefu. Nilikuwa na wazee wangu Master Stambuli pamoja na Jaji.